Yake kwa njia sasa hivi.
Amina.
Ukamshuhudie mtu nimekupeleka kwa mzee wa Yesu.
Amina.
Hapana.
Amina.
Mshuhudie, mwambie hivi,
Amina.
mimi nina uwezo ulionipa mzee wa Yesu.
Amina.
Haya madudu yako yaliyoko mwilini mwako naenda kuyatoa.
Amina.
Uniletee mtu ulishamchakachua.
Amina.
Uniletee mtu ulishapiga mapepo yake.
Amina.
Kwamba wewe mzee wa Yesu,
Amina.
kazi uliyonipa nimeifanya.
Amina.
72. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha mkato, wakisema mkato, Bwana mkato, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nukta, funga semi. Kama wale 72 wanaume kwa wanawake nukta mkato walifanya kazi ya kuwa maaskari wa Yesu Kristo, kutoa mapepo wachafu kwenye mwili za watu nukta. Baada ya kuwachagua wale 72, aliwapa amri kukanyaga nguvu zote za yule adui nukta. Wanafunzi hawakupaswa tu kutoka nje kuhubiri mkato, bali pia kudhihirisha utawala wa ufalme mkato, nguvu na mamlaka kwa kufanya vita dhidi ya shetani mkato, kutoa pepo wachafu na kuponya kila aina ya maradhi na magonjwa nukta. Marko anafundisha kwamba Yesu baada ya ufufuo wake alisisitiza tena kwa wafuasi wake kazi yao ya kuhubiri Injili na mamlaka yao juu ya shetani na pepo wake wachafu nukta. Wale 72 wanapewa amri kukanyaga nguvu zote za yule adui nukta. Fungua semi. Tazama mkato, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge nukta. Funga semi. Nyoka na nge nukta mbili ni maneno yanayowakilisha nguvu zilizo hatari kuliko zote za roho za uovu nukta. Sisi waamini wa Bwana Yesu Kristo mkato tunazo nguvu juu ya pepo wachafu kwa sababu Yesu Kristo ametupa mamlaka juu ya shetani na mawakala wake nukta. Wale 72 ni sisi waaminio kwenye mabano wana wa Mungu, yaani Yesu Kristo nukta. Amen.
Amina.
72
Amina.
ni kanisa la Kristo lililoenda duniani.
Oh yes.
Sisi ni wakala wa Yesu.
Amina.
Tupambane na wakala wa shetani.
Amina.
Sitavumilia
Amina.
na sitakubalia
Amina.
muumini wangu
Amina.
ambaye apambane na pepo.
Amina.
Nitavumilia muumini
Amina.
ambaye apambane na pepo.
Amina.
Wangapi waliotolewa mapembe,
Amina.
matatizo yao hayaishi?
Kabisa baba.
Wangapi wametolewa vitu kwenye mashamba yao
Amina.
hawavuni?
Amina.
Wangapi wameenda kutolewa mpaka maamuzi, hakuna lolote linalotenda.
Ni kweli kabisa baba.
Pepo hawezi kukaa kwenye pembe.
Amina.
Pepo wao wanamiliki miliki.
Amina.
Wale 72
Amina.
wakarudi kwa Yesu,
Amina.
wakamwambia,
Amina.
mapepo yametutii kwa jina lako.
Amina.
Ninyi wakina mama,
Amina.
sitaki kusikia mwana mama
Amina.
hajavaa kombati.
Amina.
Nataka tuvae kombati leo.
Wakina mama wote piga makofi mazito.
Msiwashuhudie wala kuwahubiria kwa maneno mazuri,
Amina.
kuwatendea miujiza.
Oh yes.
Na muujiza wake ni kuwafungua walioteseka na nguvu za giza,
Amina.
walionaswa na nguvu za giza,
Amina.
waliokamatwa bila kujijua,
Amina.
waliokaliwa miji zao na kwenye miujiza.
Amina.
Mtaona
Amina.
hatuwezi kuzalisha watu wa kutolea tunguli,
Amina.
hatuwezi kuzalisha watu wa kwenda kutolea machupa kwenye nyumba yao.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Tunatakiwa tuzalishe watu
Amina.
waliofunguliwa,
Amina.
waliokolewa,
Amina.
waliotoka kwenye mikono ya Ibilisi.
Amina.
Sisi hatuwezi kuzalisha watu wa kuombea sala ya toba.
Amina.
Huyu mwenyewe unayemwombea sala ya toba, pepo tu pepo.
Kabisa baba.
Toa kwanza pepo kwenye mwili wake,
Amina.
ndio mfundisha habari ya Yesu.
Amina.
Unafundisha pepo asema Yesu yupo.
Amina.
Huyu ni pepo.
Amina.
Toa pepo ndani ya mwili wake.
Amina.
Nimempa mamlaka
Amina.
juu ya nyoka na inge.
Amina.
Ni maneno ya Yesu aliyotamka
Amina.
kwamba yeye Yesu peke yake
Amina.
ana mamlaka juu ya viumbe vyote vibaya.
Oh yes.
Sitake kusikia
Amina.
muumini yoyote wa Dodoma,
Amina.
wa Kagera, Mwembe, Karagwe
Amina. Amina.
anayeogopa wachawi,
Amina.
anayeogopa asema mapepo yatanukia.
Amina.
Sisi ni askari wa Yesu.
Oh yes.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha mkato, wakisema, mkato, Bwana, mkato, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nukta. Amen.
Amina.